Hospitali ya rufaa ya Bugando BMC mkoani Mwanza inakabiliwa na uhaba wa wataalam pamoja na vifaa tiba vya maradhi ya moyo na hivyo kuzorotesha utoaji wa huduma ya upasuaji mkubwa na mdogo wa moyo. Mkuu wa idara ya upasuaji wa moyo na vifua kwenye hospitali hiyo, Profesa William Mahalo, amesema kuwa changamoto hizo zimechangia utoaji wa tiba ya maradhi ya moyo katika hospitali ya Bugando kufanyika kwa kusuasua. Taarifa zaidi huyu hapa Reginald Ndesika.
Ya kanda ya Ziwa ni miongoni mwa maeneo yenye idadi kubwa ya wagonjwa wa moyo hapa nchini, ambapo asilimia 60 ya wagonjwa wanaofanyiwa upasuaji wa moyo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili hutoka katika kanda hiyo. Wengi wa wagonjwa hao hupewa rufaa kutoka hospitali ya Bugando jijini Mwanza kutokana na hospitali hiyo kukabiliwa na changamoto ya uhaba wa wataalamu pamoja na vifaa.
Toka tuanze huduma hizi mwaka 2007 tuliweza kufanya operation zipatazo 352 kubwa za moyo na 176 ndogo za moyo. Sasa hivi kasi yetu imepungua kidogo, na changamoto kubwa ikiwa ni wataalamu na mabingwa wa fani hii hapa BMC pamoja na vitendea kazi. Najua hizi changamoto sasa hivi zinafanyiwa kazi.
Lucy Boniface ni mmoja wa watoto wanaonufaika na matibabu ya moyo katika hospitali ya rufaa ya Bugando.
Nashukuru sana daktari wangu na wazazi wangu, nawashukuru kwa maana nilikuwa ni mgonjwa, wameniponya.
Mtoto wangu akafanikiwa kufanyia operation mwaka 2007 akiwa na miaka 4, mwaka 2007 mpaka sasa leo hii ni miaka 10. Mtoto wangu nashukuru Mungu amepona vizuri.
Miongoni mwa mambo yanayochangia ugonjwa wa moyo ni kutofanya mazoezi, ulevi kupindukia pamoja na uvutaji wa sigara.
Sigara imekuwa ikihusika na magonjwa mbalimbali, moyo, kansa mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri kuiacha kabisa. Lakini pia unywaji wa pombe wa kupindukia, unapokunywa zaidi ya bia 3 hadi 4 tayari hapo umeingia kwenye matatizo. Kwa hiyo tunaomba pia tupunguze sana, ikibidi basi unywe bia 1 hadi 2 basi. Lakini pia tunashauri wananchi waweze pia kuacha matumizi ya chumvi nyingi.
Akihitimisha kilele cha maadhimisho ya siku ya moyo duniani, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mary Tesha amesema serikali ya awamu ya 5 imejipanga kuimarisha tiba ya moyo nchini ikiwemo katika hospitali ya Bugando.
Tuwe tunacheki afya zetu mara kwa mara. Unaweza ukawa na tatizo lakini kwa sababu halijajitokeza kwa juu wewe unajiona mzima, lakini kama tunafanya check up mara kwa mara, basi tunagundua mapema na tunapata matibabu mapema na tunapona. The early the better.
Asilimia 50 ya watoto 700 waliojitokeza katika hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya kupima maradhi ya moyo kati ya Januari na Septemba mwaka huu wamegundulika kuwa na maradhi ya moyo. Reginald Ndesika, TBC.
Na